Wagwan, confirm ka umesubscribe mazee. Governor Johnson Sakaja amefanya the unthinkable. Na the unthinkable mazee ni kuweka Gaucho. Wesikia ati Gaucho saizi ni board member pale hivo Mama Lucy. Gaucho mazee, mimi after kuona wase wako zile za hey, rada rada hey, Gaucho. Unajua mimi kwanza nilikuwa nimeona kama ni fake news. Kidogo kidogo nikaingia mazee nikaona hey, ni story ya ukweli. So mimi nisha research aje because naona tu watu wakisema Gaucho hana any background na story za medicine. Unajua mazee jo, kuna watu wanaweza kuwa wanakaanga tu hivi hivi kwa public, lakini huko hivyo down kumbe ni watu wenye wamesoma, watu wenye wako on. For example, mtu kama Mulamwah. Mulamwah ukimchekia amechapilia zile manguo zake za comedy, hauwezi sema ni mtu mwenye amepiga nursing, unanipata? So Gaucho mimi after kuona watu mazee jo wanamdharau sikumdharau like okay, you una get kitu nasema. Nikaingia mazee jo pale kwa mneti, nikauliza mneti, ni aje Gaucho ako na any background kwa mambo ya health? Mneti ananiambia Calvin Sokoth mwenye anajulikana, yani hakuna. Wanasema aje saa mneti ati the only thing which saa ni ukweli sasa yenye imefanya Gaucho aekwe hapo hivyo kwa hiyo board ni kwa sababu ya influence yake kwa politics. Na mi hata kuenda further ku research about hiyo mambo ya kama ndio uwekwe kwa hizo board, lazima huku wewe ni mtu uko na background ya medicine nini, usikii nimepata z. Kumbe sasa inamaanisha huyu Bazenga vile amewekwa hapo ni politics live and direct zinachezwa na Governor Johnson Sakaja, itakuwa ni ngori. So Sakaja anatry kuimagine ameweka Ubazenga hapa hivi ndio amobilizie watu wakamu, so au ni magoons ama like agreement ni gani? Because hapa hivi lazima kukuwe kuna agreement political. Tunajua mazee jo ni scratch my back na mi nakuja na scratch back yako. So tutapiga hiyo story ya Sakaja na vile wamepanga na Gaucho, but hapa hivi niko on X na kuna Wycliffe anasema hii ni obvious kuleta hate between Nairobi Goons na Sifuna Group. Huyu anailetaje? Ati this is obviously to stir the hate between the Nairobi Goons community and the So huyu anasema ati saa hii ni beef katikati ya sasa magoons wa Sifuna. Sasa unajua hao sasa wataanza kukula moto. Haya, kuna I wish I knew earlier the secret to success in Kenya is not having all these six papers. Wow, usikii saa mazee. Wewe unajua kuna wasejo wamesoma design nyingine ngori. Sasa mpaka unaweza shindwa appointment kama hii. Sasa imagine mtu, unajua watu wengi hapa hivi Kenya wako tu na certificate ya form 4. A good number, a good number. Class 8 na form 4. Kidogo sana mazee jo ndio wako na degree ama hata diploma. Yaani wale wengi ni form 4 ikienda sana. So kuna wale mazee jo wale pia a good number pia wenye wamejikaza wako na manini zote but hawapati chance yoyote because kama Gaucho tu kukuwa na influence tu inaweza mweka kwa ofisi, so inamaanisha Nairobians health yao idinywe. So ama jamaa wafanye politics, lakini Nairobians health yao hiyo hiyo, yani hiyo sisi hatujali, because mimi sasa hata kuenda huko hivyo Mama Lucy itakuwa ni ngori jo. Mimi kama Gaucho na ujue sasa Mama Lucy yenyewe hata ni hospitali yenyewe wase wanakuanga wameichomea, simionanga mastori mingi sijui kuna sijui body parts, sijui mtu hii huko umeenda umebadi, yani kuna mambo mingi, alafu sasa niambie on top of hiyo mambo yote Gaucho akuje aongezwe, itakuwa ni mbaya. Ah, itakuwa ni mbaya. Sasa wewe unaona Gaucho ati ameamka ameenda mkutano. Sasa unajua hata juu hiyo story niko curious hata kujua hii board, hawa board members wengine mimi hata bila kuwaangalia mi nitawa dismiss tu wote, sababu kama nyinyi ile list yenye mnaingia nayo ni hii list ya akina Gaucho, hata hawa akina Abdalla Ali, akina Medza Kaingu, akina Susan Wanjiru, akina Chama au mi sasa nitaanza kushuku qualification yao. Na so ujue Gaucho amewekwa hii mboka for the next 3 years.
Hii saa ni from 16th April. 16th April ilikuwa lini? Ni jana? Ah, leo ni Sunday asubuhi. 16th April inafaa ikuwe ilikuwa ni Friday. Na kwani kama ni Friday waliachilia Friday jioni? Juu hii story mimi nimeanza kuiona kwa mneti vizuri jana jioni. But aidhuru sisi mazee jo, we are a joke. We are a joke. Na sibambiki mazee jo na watu wenye wanaleta story za tribalism. Kuna wase wanaanza kusema ati Gaucho kama angekuwa Msapere, ati sasa wase achaneni na hiyo mambo ya ati kama angekuwa Msapere. Tuseme ni Msapere mgani ati mwenye ako kwa, tuseme hata Karangu. Karangu na vile anakuanga advocate wa hii mambo ya nini na nini, na yeye pia ni mtu mwenye anaweza fanya politics. Karangu mwenyewe kama angechaguliwa kukuwa board member, wewe ungeona ile apro enye wase wangekuwa nayo. Kama Karangu ye mwenyewe ndio sasa juu mimi nashindangwa hizi ni nini zenye watu wanasemanga hapa hivi ati ni tribalism. Tribalism ni kitu moja bloody fucking. Kwanza hata nimekuwa naona meme fulani hapo ina trend inasema ati unapata tu mtu mkubwa tu anaamka na ako campus, ati anatoka hostels anaenda meeting ya tribes, ati meeting ati shida zetu sisi kama Walunje, sisi Walunje ndio tuna shida zenu, si ni the same tu na sisi, hamna maji ya kukunywa itoshi, hamna barabara, hamna sanitation, yani shida ni zile zile, stima kwenu iko juu, mafuta yani sasa hii mambo ya tribalism ni bloody fucking. So Karangu yeye mwenyewe ujue Wasapere hata vile brother yake alikufa, usikisa unapata wase wanamko, yani wase wanamcongratulate, yani wase wana applaud sababu ya vile amekuwa ana side na akina Kasongo na najua jua tu wa Mount Kenya. So kitu yenye nasema ni watu wenye wanasema ati watu wame, na mimi nashindwa hata watu wenye wanasema hii ni story ya tribalism, mbona inakuwa tu wana assume ni Wasapere peke yake ndio wale wenye, wakati hii kitu ka health hii ni national issue, hata hii kudevolvika, si unaona ilibaki tu kwa nini kwa gava ya juu. Yani hii ni story serious mazi, acheni kuleta story za tribalism because sasa wewe ujue Gaucho lazima kama board member atasaidia marafiki zake kadhaa kuingia kazi huko hivyo, na wewe unajua tu appointments za board member ni zile za enda sema mimi nimekutu. So wewe nikuulize spy surgery pale Mama Lucy, mimi ndaogopa because kama ni Gaucho na marafiki zake ndio wanasimamia hospital, itakuwa ni mbaya. Gaucho hata afadhali angekuwa mkubwa wa Kenya Waters, ha? Ama angekuwa hata mkubwa, yani place serious kama health enyewe. That's good to show us mazee vile hii political class haitufikiriangi kabisa. Gaucho mwenyewe haezi jipeleka Mama Lucy yeye mwenyewe akiwa board member, alafu si itakuwa ni mbaya. Ai, go Mama Lucy mazee kwa tangwaje, at your own risk. Hapana jaribu mtu ya hapana jaribu.